Manispaa wana bilioni 1,430,000 kwa ajili ya ukarabati barabara. Kwani mpango wenu tu. Manispaa Moshi barabara nyingi kwa bahati nzuri zina barabara za lami, zile chache zilizobaki piga lami tu. Lami ya mjini sasa hivi sio gharama kubwa, wala kilomita 1 haifikii milioni 400. Ni barabara kuu ndio zinafika milioni 800. Mstahiki Meya, kwa umakini ulio nao, nilikuwa nakufuatilia sana kazi zako, hongera sana. Simamia hizi fedha zijenge barabara zibaki kwa kiwango cha lami, ziende huko mitaani huko, ziende huko huko, watu watembee mjini. Hapa watu wanadai eneo hili ndio jiji, sasa itakuwaje jiji bila lami? Sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan analeta mihela, nyie mpange vizuri ili vigezo vyetu vikamilika vya jiji, mnakuwa tayari mmepita. Mstahiki Meya, sina mashaka wewe ndio utakuja kutuambia hapa mafanikio mliofikia.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu, lakini nikushukuru sana mzee wangu, kaka yangu, baba yangu kwa kuja manispaa ya Moshi. Hii ni manispaa yako, mimi ni mstahiki meya manispaa ya Moshi. Nikushukuru sana kuja kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi la stendi yetu kubwa hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli kabisa hili ni eneo la stendi ya manispaa ya Moshi. Baraza lililopita tulikaa tukajadili, tukatoa proposal kwamba tupate stendi ya kisasa ambayo itagharimu zaidi ya bilioni 28. Lakini kwa kuwa serikali yako awamu ya 5 chini ya Mheshimiwa Rais Magufuli na Mama Samia akiwa makamu wa rais, mliamua kwamba mtatupa fedha kwa ajili ya mpango huu. Na Mheshimiwa, andiko letu lilijikita kwenye kuomba fedha TIB. Maelekezo yenu na Mheshimiwa Rais mkatuambia tuachane na fedha za mikopo, tupate fedha kupitia serikali yetu ya awamu ya 5 na ya 6. Tulipata fedha Mheshimiwa zaidi ya bilioni 7.5, nukta tatu ambayo tusaidia mpaka unapoona phase 1 hii. Mheshimiwa, tunakuomba sana, tunakuomba, tunajua uwezo wako. Tuna changamoto kubwa sana. Tumefanya maandiko mengi kupitia ofisi ya mkurugenzi na ofisi yangu, ofisi ya rasi, kupitia hazina. Tayari tumeleta andiko kwenu la bilioni 10.5. Tunaomba sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, uwezo huo unao, tungeomba fedha hizo itusaidie katika manispaa ya Moshi. Tunazo sababu kubwa za fedha hizo. Kwanza, tutaongeza kiuchumi Mheshimiwa Waziri Mkuu. Pili, watu watapata ajira kupitia stendi hii. Tatu, wakina mama, vijana wataendelea kunufaika na stendi hii. Ndio maana tumekueleza kwamba tuna sehemu mbalimbali, tuna sehemu ya kina mama kwa maana mboga mboga, tuna matunda, tuna bodaboda, tuna bajaji, lakini pia umeenda mbali zaidi Mheshimiwa Waziri Mkuu, ghorofa ya juu kule tumeweka eneo kwa ajili ya gulio, na tukuhakikishie hakuna mtu ataanguka. Tuta protect, tutaweka uzio mrefu kidogo ili mtu akiwa anajimwaya mwaya pale ashindwe kuanguka. Hebu mpigie Mheshimiwa Waziri Mkuu makofi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulituelekeza manispaa yetu na manispaa nyingine. Nikwambie leo tayari ulielekeza finance, tumetenga fedha 1.2 bilioni, milioni 400 kwa ajili ya kituo cha afya, milioni 800 kwa ajili ya kujenga madarasa 40. Mpigie makofi Mama Samia na Waziri Mkuu wetu. Lakini Mheshimiwa, tumeelekeza tena mwaka wa fedha huu tutenge 10% ya mapato ya ndani kwa ajili ya kusaidia barabara za pembezoni na za katikati ya mji. Jambo hili tumeshalianza, muda wote utekelezaji utaanza kwa maelezo na ushirikiano mkubwa wa mkurugenzi na timu yake.